Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV popote pale ulipo na unapoitazama katika kona ya dunia. Karibu katika News Update. Raia wa Afrika Kusini ambaye ni mhandisi Menelaos Tsampos leo amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kosa la kumtishia mtu kwa njia ya mtandao kupitia mfumo wa kompyuta. Akiwasilisha kesi hiyo, wakili wa serikali Nassoro Katuga amemsomea raia huyo mashtaka manne mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Cyprian Mkeha. Katuga amedai Juni 22 mwaka huu maeneo ya jiji la Dar es Salaam kupitia mfumo wa kompyuta alituma ujumbe wa barua pepe yani email uliokuwa na maneno ya vitisho kwa mtu anayeitwa Costa Gianna, ikiwa ni kinyume na sheria ya mtandao kifungu cha 23 sehemu ya kwanza na ya pili namba 14 ya mwaka 2015. Pia inadaiwa kwamba Julai 20 mwaka huu alimtishia tena mtu huyo kupitia barua pepe ambapo alimwambia anampa saa 48 ili wamalize mgogoro baina yao, kinyume na hapo angemfanyia kitu kibaya. Katuga amedai kosa jingine ni kuishi nchini bila kibali na kukutwa na hati ya kugushi ya kusafiria, ambapo aliyatenda makosa hayo kati ya mwezi Julai na Agasti mwaka huu 2017 jijini Dar es Salaam. Baada ya kusomewa makosa hayo, mshtakiwa aliyakana makosa na wakili wa serikali aliiomba mahakama imnyime dhamana mshtakiwa huyo kutokana na uhalisia wa makosa aliyoyafanya, ambapo hata hivyo wakili wa utetezi Jebra Kambole alidai makosa hayo yanadhaminika.
I'm gonna hit you, eh? I'm gonna hit you badly here, eh? Enough, enough is enough, eh? Enough is enough. Okay. Enough is enough.
Hakimu Mkeha ameahirisha kesi hiyo hadi Agasti 16 mwaka huu na akaamuru mshtakiwa huyo akaguliwe visa na makazi yake. Na huo ndio mwisho wa news update kutokea hapa Global TV siku ya leo. Nikukumbushe tu kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zetu zote ambazo unastahili kuzipata popote pale ulipo katika kona ya dunia. Nikutakie wakati mwema.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.